Hapa ya kwamba ndugu yangu kutoka Mlima Kenya amezungumza kitu ambayo ni ya busara sana. Mheshimiwa Rais William Ruto alianza na ajenda. But leo Mheshimiwa Rais hana ajenda. Hana ajenda lolote. Huwezi simama juu ya magari, we ndio baba ya wenda wazimu, we ndio baba ya warefu, we ndio baba wa wajinga, na bado unakosoa unasema watoto wako ni wajinga zaidi. Pia wengine unawaambia kwamba walifanya ngono na wengine kilazima alafu wakawaua. I make sense kama rais wa Jamhuri wa Kenya, I make sense. I make sense. Mheshimiwa Rais William Ruto, ni mara ya kwanza umedunisha taifa la Kenya sana. Huwezi simama juu ya magari kama rais wetu, unatuambia jambo la upuzi sana. Kama nani, huyu former mbunge wa nini? Anaitwa nani, kijana wa Malwa ama Eugene Wamalwa. Kama ana bibi, hiyo ni shida yake. Hatuna shida na yeye. Kama ana nyumba, lale kwa mtaro. Hiyo shida ya Mkenya. Ongelea tatizo letu kama Wakenya. Na nataka kuambia William Ruto ya kwamba SHA haisaidii Mkenya. Haisaidii. SHA hatusaidii. Na niko na evidence ya kwamba gharama ambayo tumegharamika kama wanabunge hii kununua watoto wetu zaidi ya 20,000, 10,000, 8,000. Hiyo hatuwezi kubali. Na hiyo hatuna kuficha. Ukipenda usupport Wajaluo, ukipenda achana nayo. Hatuwezi bembeleza sana mambo ya broad base kama viongozi wetu ambao ni wasenzi zaidi. Wakishalishwa wao wako sawa. My friend, His Excellency William Ruto, SHA isaidi Mkenya, na iwapo kama hutarekebisha SHA, PO Box Sugoi. PO Box. Hatuna muda wa kudanganya ati mimi ni mtu ya one term, mimi ni mtu ya two term. My friend, sina hiyo nafasi. Nimechaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha mwananchi.
Jaluo haoni giza kwa
Ndugu zangu, mambo ya SHA ninarudia. SHA haisaidii Mkenya. Saa hii kuna wengine wananiambia mjukuu ni mwanangu alikuwa mgonjwa kufika Mama Lucy, inaniambia kwamba outpatient saa isaidii. Ati SHA inataka kwanza ulazwe, unalazwa na uko na homa. Ndio SHA kushughulikie. Then uko hapa unatupigia story ya two term. Pia uko pande ile nyingine unapigia story ya one term. Lazima tuzungumze tatizo la mwananchi. Gachagua akisimama na upusi ya 1940 200 anazungumza. Then wewe pia unasema Gachagua anapeleka mahali gani? Jambasi, thugs, aroba.
Na wewe uko wapi?
Anakupeleka wapi? Mimi ningependa kuambia Wakenya, kama mnataka kujua kwamba sisi Wakenya tumekuwa wapumbavu, tumekuwa wajinga, hakuna mtu anafuata Maraga. Maraga anaonekana kama mwende wazimu. But ni mtu ambaye ndiye anafaa kuchagua rais kutengeneza Kenya. But mimi kama Mkenya sitaki, kwa sababu Maraga atoi, nimejitenga na yeye. Ndugu zangu, my fellow Kenya, iwapo mnataka mageuzi, Maraga yuko. Mchague Maraga mpate yale ambayo mnataka. But mkiimba one term pande hii, two term pande hii, wale ni nyani, ni fisi.
Ni mamba.
Fisi ya pande hii, mamba anakungoja pande hii. Ukitoka kwa fisi unaingia kwa mamba kina Gachagua. Then unadanganywa ati mkosefu kwa kina Gachagua. My friend, huyu si huyu Gachagua alikuwa hapa serikali 2023. Nini imebadilika sasa hii? Tuwache kulala wa Kenya. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto ya kwamba nimekuambia kwamba sasa tusaidie. Jambo la pili, serikali lako imeinterfere na mambo ya elimu ya Mkenya. Ya tuweze kukudanganya Mheshimiwa Rais. Ya tuweze kukudanganya.
Kweli hamwezi kutuambia kazi.
Kudanganyia nini? Mimi ni mzazi. Hakuna haja nikudanganye, mimi ni mzazi. Unanibebeza mzigo ya zaidi ya 100,000 kwa paia ya kulipia mtoto ya secondary. My friend, tuache kudanganywa. Then hawa ng'ombe ambao wako hapa bungeni pia wanasema one term pande, one term ya mama yao, na wako bunge walitengeneza mambo ya elimu. Wanaimba one term. Kwa nini wajaita waziri wa elimu? Waulize maswali 724 billion Kenya shillings ya education iko wapi? Mtu anakuambia hapa, anakupigia story, oh, mimi niko one term kwa sababu mbunge fulani. Mbunge fulani uuliza yeye 200 million ya CDF anapewa, anapeleka wapi? Kama sio malaya ndio wanakula na kununua magari. Hiyo pesa iko wapi? Unapiga makofi na shilingi 5,000. What is 5,000 ya basari? Unapea mbunge wewe, unapeana basi ya nini? 5,000 itakulipia nini? Sikaro shule gani? 5,000 itakulipia nini?
Lakini heri kidogo kidogo ujaza.
Ndugu yangu, mimi nataka kuambia Mkenya, hakuna haja nipewe pesa ya CDF Itoke kwa serikali ikuje kwa mkono yangu mimi muizi ya Central, then nipeane mwananchi nusu, niibe zingine niende kuweka na kwa malaya na nijenga na manyumba, then nasema kwamba nafanya nasomesha watoto. Pesa ya elimu tutengeneze sheria ya kwamba tuondoe pumbafu na ujinga ya wanasiasa kudanganya ya mambo ya CDF. Pesa inafaa kutuma moja kwa moja kwa konti ya shule. Wewe mzazi, jukumu lako nunua uniform, vitabu, mtoto aenda soma. Hiyo ni jukumu lao. But unapata unaingiza mtoto kwa shule, unaambia desk. Kwani watoto ambao wametoka, wameenda hizo kidesk, wameenda naye nyumbani. Tunaibiwa Kenya. Na mimi nalaumu wabunge. Wabunge wetu ni wajinga sana. I'm sorry. Ni wajinga sana. There's no way our MPs wanaimba one term huku, wanaimba two term huku. Wakiwa bungeni mshahara wao ikikatwa wanaungana pamoja. Juzi tu hapa tumeona wanataka kunyang'anywa CDF. Wameungana pamoja, kuna mtu ya two term na one term. Wote pamoja wakafanya njama ya kurudisha CDF kwa mkono yao. Then unakuja hapa hatimaye MP anafanya kazi. Mimi kwa mambo ya CDF kwa masomo naheshimu wabunge wawili tu, only two MPs. Mheshimiwa Kiaru Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Samuel Atandi, Siaya County, Alego Usonga. Kwa sababu hakuna mahali Siaya County Alego Usonga ati watu wanapanga laini ati unapeana basari. Badala lala na bibi yako usiku ati bibi anaenda kupanga foleni kwa shule anangoja basari. Basari 5,000. Atandi afanye jinga kama hiyo? Hafanyi. Ukienda Alego Usonga hakuna mahali watu wazazi wanapanga foleni kupewa form ndio wajaze ndio wapewe basari. Analipa pesa kwa shule. Jukumu lako kama mzazi, nunua uniform, kitabu, peleka mtoto shule, beba 1,000 per term. Only 1,000. Alego Usonga constituency. Kwa nini Nyoro? The same. Hakuna haja uende upewe basari, ni form ya basari ujaze na utapata basari. Jukumu la Ndindi Nyoro kulipa pesa, wewe chukua 500 enda na shuleni. Huyu ni Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Atandi. Hao vinyangarika wengine wako wapi? Wako wapi? Wengine wa kisungu kubwa kubwa Latin, hata si kisungu Latin kwa bunge, Latin kwa TV, maendeleo zi. Na madigrii mingi na kuna maendeleo. Latin, hawazungumzi kisungu, ni Latin, kwa sababu akizungumza Latin hautajua kenye nasema. Eh? Bwana. Tena unaambiwa, oh, nimechagua msomi, msomi gani anakuibia? Alijua akizungumza kisungu ambao unaelewa utamkamata. Mama shosho yangu, mtu anazungumza shosho yangu kizungu. Ataelewa kweli kizungu kweli? Hawezi. Mamangu ndiye anaelewa kizungu na mimi. Na akienda huko ndiye anazungumza, yaani huko kwenu, somebody kaka like Wandayi. Wandayi akienda Luo Nyanza, sisi wote ni Wajaluo. Anazungumza kizungu, anaongelea na kizungu. Kizungu gani anataka kuongeleza? Shosho yetu anataka kizungu. Na wanataka sitima peke yake. Kwani sitima inaongeleza kizungu ni kuwe connected? Bwana, kuna upuzi mwingine ambayo inafanyika Luo Nyanza hapa ambayo tunakubali. So Mheshimiwa Rais, SHA fanya njama mwezi wa 4. Kama utafanya haunafanya njama hii mambo ya SHA yako hii, tutapata do mundu mundu. Mambo ya education, kama utafanya njama ya kupeleka huu mtu wako, unajua the reason why Mheshimiwa Rais William Ruto serikali yake inasambaratika, failure people like Duale. Duale sio daktari, sio nurse. How comes utampea control health? How comes? Hata kama docket ni ya Wasomalia, kuna Wasomalia wengi ambao wamesoma. Haya, twende Kisii. Kuna Wakisii wengi, profesa, daktari, nini. So upeana Mkisii ambao ako na akili. Sam Ongeri alikuwa hapo, alikuwa na akili. Matiang'i alikuwa hapo, alikuwa na akili. Kwa nini unapea ng'ombe? Ng'ombe asimamie elimu yenu, ng'ombe. Akipenda nishike bwana. Ogamba Mgosi ni ng'ombe, my friend. I will not apologize, my friend. Ng'ombe zaidi. Mtu ambaye ameharibu elimu yetu, Ruto amempea chance, si resign. Ng'ombe. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, chukua Belio Kipsang, Belio Kipsang, Belio, rudisha kwa elimu. Pea Belio Kipsang kama waziri wa elimu. Peleka hiyo ng'ombe yako ya ambayo ya fail Kisii.
Kunywa maji.
Huyu jamaa alikuwa deputy candidate cha chama cha UDA kama mjui. Machogu alikuwa deputy ya Machogu. Si Machogu alikuwa education. Akatolea Machogu akaleta vice yake ambao walikuwa wanang'ang'ania kiti ya gavana Kisii 2022. Ng'ombe wamekataliwa Kisii, inarudishwa national. Hiyo ng'ombe itaweza kweli? Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukileta Belio Kipsang hatuna mambo.